Humuoni yule ambao kama alikuwa naye. Kwa hiyo kiwingu katanduka, Sayyidina Jibrili akajishika fanswara akapondoka haraka. Maksana Jibrili alikuwa kiogopa kwa sababu ina takadamtu ihtaraktu wa inta takadamta ihtarakta, akama mimi nikipanda basi nitachomeka, ihtaraktu wa in anta takadamta ihtarakta, lakini wewe utapasua. Sayyidina Jibrili akamshika mtume akashuka haraka mbio, akafika kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndio akamwambia kitu, alipofika Nabii Musa akamwambia neema swahib. Maka Nabii Musa alikuwa ni karimu, akipenda sana kuzungumza. Wakallama Allah Musa taklima. Akamwambia neema rafiki kwenu. Akamwambia niambie ya Muhammad, mpata mfaradhi wa nini huko wewe na umati wako? Akamwambia mfaradhi mimi na umati wangu vipindi 50 swala usiku na usiku. Akamwambia rudi bwana, umati wako hawezi bwana kabisa, omba takhfifu bwana, umati wako ni makhafifu. Mimi ajaribu Bani Israila kabla yako, lakini kafanya dawa kashindwa tena duni zaidi, kama dhaifu kaza maka Bani Israila wakorofi walifanya swala mpaka mlango kafanya sida tu, ukipita sujudu basi kwa mpira wa kifua hataki sujudu, ile sida tu pia hataki. Umati wako madhaifu mwili, nyoyo, macho, masikio. Hapo Sayyidina Muhammad akamwangalia Sayyidina Jibril, wasemaje kama kutaka mshawara? Jibril akamwambia rudi, ishita farji rudi. Hapo akarudi haraka haraka, akafika katika ule mti, akiona kiwingu cha mgojea, lifti ya mgojea. Angalia mtume amefika mahali hakuna kiumbe chochote alofika, si binadamu, si malaika, si jini, si ismu ya kiumbe, sio si binadamu tu, hata malaika wenyewe. Yaani amefika mahali ambapo kwamba hakuna mtume, hakuna binadamu, hakuna majini, hakuna kiumbe chochote. Hili ndio daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapaka sujudu, akamwambia Rabbi akhafifishie umati wangu. Mwenyezi Mungu amepunguzia 5. Katamka kiungo ashuka Nabii Musa. Nabii Musa akamwambia takhfifu bwana, bado discount yenyewe. Basi akaupanda kishuka, wenyewe kwamba kwa mara 9. Kwa hiyo kwa mara 9 kupanda kushuka mpaka zikafika ngapi? Mara 9 kupunguza 5 na 50 kubakia 5. Lakini ukupikwa ile mara 10, kwa hiyo hii kama ya mtume kwa kila saa unamuona Mungu akishuka kwa Musa, unaona Mungu ni raha kila saa, kama wewe kwa mfalme urudi, wewe urudi, hiyo ni raha. Kwenda kumuona ukirudi, wewe ukimuona, na kila kimuona apata power. Ukimuona Mungu apata power fulani, connection fulani. Kwa mpaka zenyewe za mtume zikapata power za Mwenyezi Mungu. Macho ya mtume kapata power, mkono wa mtume kapata power, miguu ya mtume. Kumuona Mwenyezi Mungu ni daraja kubwa sana, umuone live. Wewe kumuona rais tu wewe. Kila saa rais atakukuita. Kwa rais kumuona. Watu wanataka kwa futari, ndio kufuturu ikulu sasa futari ndio nini? Je, kumuona mwenyewe eh? Mwisho akamwambia basi neno langu halibadilishwi. Ukiingia na hamu kufanya lema utaandikiwa, na ukifanya utaandikiwa 10, na kufanya ukiingia na hamu mbaya huandikiwi, na ukifanya utaandikiwa baya moja. Angalia katika raha ya Uislamu, ukiingia na hamu tu kufanya lema utaandikiwa. Ukasema mimi natamani kwenda hija, basi utaandikiwa hija moja. Ndio watu wengine siku ya kiyama ataambiwa wewe umehijia 50, na Rabbi sikwenda kwa mwaka hata siku tatu, ambaye alikuwa una nia ya kwenda umeandika hija. Ile kuwa na nia tu. Na ukiwa na hamu na jambo baya ukufanya uandikiwe, na kufanya katika baya moja. Kwa hiyo tutieni nia mzuri ya kwenda hija. Leo nataka tablighi, tia nia kutoka dawa, basi tia nia utaandikiwa umetoka. Kuna mmoja alisema aliona jabali, aliona mlima wa unga, yani mlima wa mchanga, akasema natamani mchanga uwe ni unga ngano na saidi watu, natamani. Basi Mwenyezi Mungu akamtuma mtume akamwambia, mwambie bwana ameandika thawabu, ametoa mlima wa unga ngano kwa sababu ametia nia. Lakini uwe na uwezo nao, sio tia nia na pesa za hija na tia nia kwenda hija. Tia nia na ufanye. Ikiwa huwezi ndio utaandikiwa, lakini ikaweza nenda. Kama si mimi Nabii Musa akazipilizi 5, akamwambia tena fanya discount tena upunguzie. Akamwambia naona haya sasa. Sasa discount ile hata Mwenyezi Mungu akwambia wewe umezidi. Kitu shilingi 50, shapaka shilingi 5 bado utapunguza tena. Lakini wale visa atakuzia, basi kama hizo kuzia simu 10,000, ukishinda naye atakuzia kwa 200. Hapo sasa simu 200, hata kwa Japan mwenyewe kuuza simu 200. Si ni mwizi. Kitu hakilingani na bei. Bei imeshinda kitu chenyewe, ataka ukisie. Maka wengine anapenda bei za mshuko tu hao. Kila kitu nataka rahisi tu wewe. Hata nguo uzamo kwenye mitumba tu, kuna kwenda madukani. Sasa vipi bwana? Ataka huagizia haswa.
Akamwambia basi Musa shuka. Basi kila malaika alikuwa kumwambia Mtume alaika bil hijab, umbika, au amrishe matako kuumbika. Yani malaika ataka sisi tuumbike. Kuumbika ni kutoa damu chafu, na ni uzuri ushafikia miaka 40 uumbike, ni sunna. Basi akapomoka hapo Mtume kama Jibril, ajabu, kila malaika kila aliyoko mbinguni amenikaribisha, amecheka na mimi, isipokuwa mmoja tu amenirudishia salamu tu akakaribisha kama akakuteka na mimi, akaambia ni Malik khazin nar, wao toka na Mungu hajacheka, yani kiumbe hajacheka kabisa. Wengine hawacheki na watu, lakini kucheka kwenyewe hajacheka. Yani Malik toka umbe hajui kucheka kabisa, yeye amekasirika tu yeye. Mtume akashuka kiwango ya dunia, akaanza kusikia raha, moshi, sauti, Akamwambia Jibril, akamwambia ni mashetani waziwia binadamu wasipeleke kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na leo sisi katika miungu ya dunia kuna mashetani wapiga makelele, kuna mashetani wamewasha moto, kuna mashetani washa ili tusione. Leo kama kuna mashetani, ingekuwa sisi tunaona malaika, ingekuwa sisi tuiona mbingu, ingekuwa tunaona mambo ya ajabu, lakini mashetani wakorofi wapumbavu ndio wamefanya sisi tusione mambo ya Mwenyezi Mungu, sababu tukiona imani zitazidi. Basi akashuka chini mpaka Baitul Maqdis, akapanda ngamia. Mtume akapanda ule buraki wake, thumma rakiba musarifan, kupondoka. Akapita msafara Quraish mal kadhaa na kadhaa, akaona katika msafara wao kuna ngamia ana ghararatani, twesha mbili, masongi mawili, songi leupe na songi leusi. Yani songi Kiswahili cha Kiamu cha huku mwake ni twesha ama kikapu kinachowekwa katika ngamia na punda, kuna kikapu fulani kuitwa songi. Basi ule ngamia, angalia ngamia akaona, jua mara nyingine wanyama huona, sisi hatuoni. Hata wewe ukibeba jeneza ule maiti upiga makelele, lakini binadamu hasikii, lakini wanyama husikia. Yaani wanyama husikia ule maiti husema, ikiwa mwema wasema nipekeni, ikiwa mwovu wasema msipeleke, lakini sisi hatusikii. Na leo tukisikia tungebeba majeneza sisi, magari yale makelele tungeliacha majeneza. Basi Mungu atuambia sisi tusisikie, lakini wanyama wasikie. Basi yule ngamia akamwona Mtume akakimbia na akazunguka akavunjika mguu wake. Mtume akapita msafara mwingine, akaona mtoto na ngamia amekusanya mbali fulani, akapiga salamu, wakasema sauti ya Mtume, akajua kwa ni Mtume huyo. Yaani Mtume akapitia misafara mitatu, msafara ambao ulioko Tan'im na Rauha na huyo ngamia ambao kwamba mwenye masogi mawili. Mtume akafika Maka kabla asubuhi. Na tukisema safarini, wengine wanasema ndefu, wasema imechukua masaa 3, wanasema fupi, amesema saa, wanasema fupi, amesema ni mara moja. Mtume alipofika Maka kabla asubuhi, akajua hapa mimi nitakanushwa. Ana furaha ya kwenda Isra na Miraji, lakini ana huzuni atakanushwa na lazima seme. Basi ndio amekaa mwida tu, kapita adui la Mwenyezi Mungu Abu Jahl. Waswahili kwambia yule jini mchai ndio sawa sawa. Hakuna mkorofi kwa mtume kama Abu Jahl. Basi Mungu akamjalia ndio wa kwanza kumuona. Ili na siku yake mkorofi tu kumuona Abu Jahl. Itakuwa kama yule mmoja aliambiwa asubuhi kumuona mfalme, aliambiwa asubuhi kumuona mtu kichongo jicho moja, basi ndio siku korofi. Basi ule mfalme akitoka nyumbani kama mtu jicho moja, akamtia ndani, asema ni korofi moja nimtie ndani, akamtia ndani mpaka jioni. Baada jioni akamtoa ule kichongo ule jicho moja, akamwambia mfalme, Maulana, nimekubali kunifunga siku nzima, nataka kujua kosa langu lipi. Akamwambia mimi nimeambiwa nikikuona kichongo asubuhi siku yangu ni korofi, basi ndio kutia ndani. Akamwambia Mola, kukosa ukorofi wako umenipata mimi, umenitia jela bila sababu, una ukorofi umepata mimi. Kwa hivyo Abu Jahl alikuwa ni mkorofi sana, adui ya Mwenyezi Mungu. Alipomwona Mtume, unajua ile adui yako raha yake akuone na huzuni na dhiki. Wewe utakufurahisha adui, basi akuone na huzuni na dhiki. Ah, una raha, ucheka, ucheza ngoma. Kuna wengine mtu alikufa, watu wakamcheza ngoma, fikiri ah, shakufa, shakufa. Basi akaanza kucheza shehe, hakana mishei ambaye kuna mapia, kuna habari mpya, kuna good news, kuna habari mpya leo. Akamwambia naam, ziko. Mtume shujaa hakumwogopa, akamwambia usiende ale kale. Mtume alipokuwa na falsafa kama usiende ale, akasema saraitu, nimekwenda, nimepelekwa. Basi shapelekwa, tataka nini? Asra mtu ameshapelekwa, utakanusha vipi? Kama wewe una chochote ukasema mimi nimepelekwa haji, kwa nimepelekwa, sio mimi nimekwenda. Kimekwenda hapo utasema ah, kwenda wewe kwenda kwa shilingi 50 una utakwenda haji. Sasa nimepelekwa, maana nini? Ni jambo linawezekana.
Wapi? Mpaka Baitul Maqdis. Mtume akasema mwanzo tuanze Raudha tu Baitul Maqdis. Simwambie mbinguni, akakanusha zaidi, mwanzo ni kidogo tu. Maana mtu simwambie kubwa mambo ndogo. Thumma asbata baina dharani, kisha asubuhi umepambukia hapa. Naam. Asubuhi mpaka naam, umepambukia hapa. Abu Jahal kule ujinga wake sema ukimkanusha huyu kisha ataruka. Basi mimi nipinge, ati simwambie kitu. Waonaje kija watu wako utakubali? Ngeita watu wako utawaambia hivyo ulivyoniambia? Tunaambia nitawaambia, siogopi mimi. Abu Jahal akaanza kuwaita watu, ya mashara bani Kabi bin Luai, yani karuka juu kabisa Kabi bin Luai mbali huko, yani Makureshi yote akachanganya. Kama si watu wa Tana River wote, akakusanya makabila yote kule, basi kabila fulani fulani Tana River wote. Basi jamaa, halumu njooni, hakwambia kuna nini, njooni kuna habari mpya. Basi jamaa, mabaraza yote kwa jamaa siku hiyo pia makahawa yao hapo tena, wakasema mpaka wakaenda wakawazunguka, hata jalasu ilayhima, wakaketia mpaka wakazunguka kama ndio wakataka kuzunguliwa na Abu Jahal kwa hapa, angalia Abu Jahal kwa pumbavu, hata unakiondoka mtume atakimbia maoni wake. Unajua mtu mjinga fanya mambo ya kijinga tu, na ile la ujinga ndio neno sawa, kumbe la ujinga ndio yeye sasa. Kama hadith kama kabla tani, hawaambia watu wako ndio naambia. Tukamwambia ni usrebia Laila, nimepelekwa usiku. Jamaa mpaka wapi? Kama mpaka Baitul Maqdis. Simamo, wajua msimamo kila mali ni ule thabati. Kisha umepambukia hapa bana. Jamaa kalikufa ile. Wengine kwa kupiga makofi, wengine kupiga mbinja, wengine weka mkono wao katika kichwa, Umezidi Muhammad. Jamaa akafanya kubwa. Akamwambia mtu binadamu kwa makafiri. Akamwambia kuna mika kabla leo mikana mama. Akamwambia mambo yote kwa saadi. Leo ni too much, leo fika mwisho leo. Leo umefika mwisho. Akamwambia mimi nashuhudia kwa hili urongo. Akamwambia sisi tuwapiga magamia kwenda Baitul Maqdis, kwenda mwezi kurudi mwezi. Leo tumekwenda kwa siku moja sisi kwenda Baitul Maqdis mwezi miwili. Unajua Baitul Maqdis kuna watu sampuli nne. Kuna watu wanaoishi Baitul Maqdis, kuna watu ambao kwamba wamekwenda, kuna watu ambao kwamba wameona, kuna watu ambao kwamba waijua. Mupo Nairobi, kuna watu wako Nairobi, kuna watu ambao kwamba waliokwenda, kuna watu ambao kwamba wameiona, na kuna watu ambao kwamba waijua na hawajaiona. Wajua tu kuna Nairobi kuna nini, lakini hajaona. Sisi ndio kwa miezi miwili, wewe umekwenda kwa siku moja tu. Wallahi wala sikuamini kabisa. Sema mpaka rafiki yako tutamwona katika shida. Akamwambia Abu Tibisa makuta ile hakika jambaka. Sema mpaka kwa shujaa bwana. Wewe mwambie maneno mabaya, kuelekea kwa uso mbaya. Wakati mkanusha ana ashhadu anna sadiqun. Sallu ala sayyidina Muhammad. Mtume ni kweli. Bali akamwambia tusikie Baitul Maqdis. Hapo jengo lake, namna zake, ukaribu wake katika jabali na katika watu, kuna watu wamekwenda, yani akataka sio Baitul Maqdis iko kwa karibu, namna zake na watu waliokwenda, Na kuna msafara. Sasa mtume kwa ni injinia kwenda kujenga kule, ya kwenda kuswali, mtu atajua wapi? Wewe swali hapa msikiti Riyadha, swali kama madirisha mangapi unajua? Wao wajua mpaka sasa wewe hesabu ndio utajua. Swali msikiti wa Juma tukamwambia madirisha mangapi unajua? Haya iko vipi? Iko na msafara, mtume atajua wapi mambo msafara? Kwani mtu ambacho wewe unajua msafara gari yenda yarudi, ya kwenda tu, wala suspector. Unajua gari itaingia saa fulani saa fulani. Akaba tusifie, mtume akaanza akasifia tena. Iko hivi, iko hivi, Baitul Maqdis iko. Yaani make wao wana imani na wana akili, mtume hajaenda Baitul Maqdis. Hata atakushika urongo kama useme kuna Nairobi, kwamba Nairobi tusifie kwa vipi? Ikiwa kwenda tasifia, ikiwa hujui utaanza kwenda kudanganya kitu kama ile kitu kitoa siku zote. Ule bwana mmoja aseme tembea ulimwengu mzima mimi. Kuna bwana asema tembea ulimwengu mzima. Hapo wapi na wapi? Asema kuna Nigeria, Liberia, Libya, zote kwa yeye tu Namibia, basi Asia, Australia, basi zote. Ule bwana akamwambia, jiografia umekwenda? Ati sikwenda. Ule bwana akamwambia nilipita usiku nilikuwa nimelala. Usiku atapita. Ikani urongo sasa. Akachagua yote. Ile kusema pita usiku kani urongo. Sasa mwingine alikuwa pamoja kuomba dua, lazima sisi wengine kutoza kufurahisha watu kaa kidogo amke amke. Yule mmoja aliomba dua, akaambia tuombe dua, akaanza ya tawakkal. Akasema nini? Amin. Akaanza tena ya mash, amin. Kama mbona sema hivi, akasema majina mabasi tu. Mpaka sema ya modern, kama sasa ni urongo sasa. Modern hakuna jina hilo kabisa hilo. Basi Mtume Akaanza akasisi msikiti mpaka akadanganyika, akajui, yani sifa zimekuwa, masuala yamekuwa mingi na hajui. Mwenyezi Mungu kaleta msikiti, akaleta kwenye live kama unaona mpira katika TV na akasema akaona. Basi Mtume akaangalia msikiti na wao hawaoni, kama unaposhika simu mwenzako aone. Basi Mtume akaleta simu kwa Abubakar, akamtumi tena nyumba ya pili ukala, akaanza akamwambia tuambie milango mingapi? Basi Mtume akamwangalia milango kadhaa, wala kwa kuhesabu akatwana akahesabu moja moja, na huko akiambia na Abu Bakar sababu sadaqta sadaqta, basi na Bakar ashakwenda Baitul Maqdis, ashhadu annaka rasulullah. Jamaa alipoona sifa ndivyo, ikasifa ndivyo kimantiki itakuwa kwenda ni kwenda, akaambia masifa umepata. Kisha akamwambia Abubakar, hivi wewe Sayyidina Abubakar leo muamini kwa usiku mmoja umekwenda Baitul Maqdis na nimekuja kabla asubuhi? Akamwambia mimi namsadikisha licha ya kwenda Baitul Maqdis hata kwenda mbinguni kwa usiku ama jioni, asubuhi ama jioni, mimi namwamini. Kuanzia siku hiyo Sayyidina Abubakar akapata chapa, akapata cheo, akaitwa Abu Bakar Siddiq. Walipoona washashiba katika Baitul Maqdis na msikiti, wakamwambia tupe habari msafara wetu. Akamwambia msafara wetu bali fulani kwa roha, umepotelewa na ngamia, umekwenda kumtaka. Nilipofika pale hakuna mtu, kaona maji nikanywa. Nikafika msafara fulani ambao kama kuna mahala fulani kama ngamia mwekundu ana masogi mawili meupe meusi, alipokaribia akakimbia akazimia akavunjika mguu. Nikaenda katika msafara fulani watanimi kama ngamia rangi ya chokoleti ana ametandikwa nguo leusi na masogi mawili. Akamwambia utatokea barabara hii, hata kuja lini? Mtume akamwambia siku ya Jumatano, maana Jumatano nyingine, maana safari Israeli kwa Jumapili kwa Jumatatu tarehe 26 mpaka 27 mwezi wa Rajab, ni kesho kumpokea kesho kutwa. Wakaambia Jumatano ijayo msafara utakuja. Basi ufika ile Jumatano, wakasema sasa hivi ndio nitakutia saini. Mtume ni kweli ama ni uongo? Basi ilipofika siku ya Jumatano Makureshi wakaongojea, kungojea, kungojea mpaka ikafika jioni msafara.